Refresh.
But on the other side tuko na BILLNAS kwenye Refresh ya Wasafi TV, na naweza nikasema wakazi wa Mwanza walielewa vizuri balaa la BILLNAS kwenye jukwaa la Wasafi Festival 2019 upande wa Mwanza, and it was a beautiful show. Pongezi zako kwa hilo. Lakini straight to the point, BILLNAS, few weeks back kuna picha ambayo ulipost on Instagram, ulikuwa upo na Nandy, alafu caption yako uliandika Bugana. Ni post ambayo iliwacha wengi na maswali kichwani kwamba ulimaanisha nini, kwa sababu hata hii lugha hatujui ni lugha gani. Maybe you tell us ulimaanisha nini?
Naandika Bugana. Yeah. Bugana maana yake ni pesa. Yeah, so yeah.
Ni lugha gani?
Neno la mtaani kama ambavyo naita slogan zingine kama alivyo matagi ubavu, maneno ya mtaani kwa mtu akwambia wao unabugana au nini. So kwa sababu tulikuwa kwenye show na ni kitu ambacho kinatengeneza hela, so I see the money, naiona pesa, naona namna ambavyo, kwa sababu hiyo siku tulizungumza mipango mingi sana ya kazi na jinsi ya kutengeneza hela, so that's why nikaandika Bugana kwamba muda ni pesa, na unapokutana na mtu ambaye anakupa fikra za kutengeneza pesa unaiona Bugana ya.
Speaking of Nandy, by the way, anafanya movements kubwa sana kama msanii wa kike kupitia Nandy Festival ambazo ni shows anafanya mbalimbali mikoa tofauti tofauti. Tunaona wewe ni miongoni mwa wasanii ambao mmekuwa mkishirikiana pamoja kwenye shows hizo, umekuwa ni msanii ambao uko involved kuperform kwenye show zake hizo. Sasa ukitazama movements ambazo anazifanya Nandy, unaweza ukazungumzia vipi career yake kwa sasa hivi?
Kitu kikubwa kwanza, sio rahisi kwa sio wakatishi tamaa, lakini sio rahisi kwa mtoto wa kike tuseme kupenetrate, sijui kutokana na changamoto ambazo zipo ambazo mimi nimewahi kuzishuhudia kwenye game kutoka kwa marafiki na watu ambao nimewahi kuhusiana nao ambao wanajihusisha moja kwa moja na muziki. Kwa hiyo unapoona kama mtu kama yeye anafikia hatua ile, anastahili kupongezwa, na sio yeye tu, wako wasanii wengi wa kike wazuri na wanafanya vizuri. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa encourage na kuwa empower, kwa sababu hao ni dada zetu, mama zetu, marafiki zetu, wapenzi wetu, umeelewa? Kwa ulimwengu unapoona binti mdogo anafanya vitu positive zaidi, na sababu unapofanya matamasha kama hivi unatoa ajira kwa watu wengine. Kuna watu wanafunga lights, kuna watu wanafunga sounds, kuna watu wanagenerator, kuna watu wanatoa ajira kwa watu zaidi ya 100, umeelewa? Watu wana perform, makampuni ya ndege yatapata hela, watu watasafiri, umeelewa? Kuna vitu vingi, hata benki pia zinafanya transaction hapo na nini. Kwa mtu ambao una fikra chana za kutokana na uchumi na kila kitu, ni kitu kikubwa sana. Ni unavyoona kijana wa kike anajitoa kufanya vitu vya kimsingi vya kuwekeza, na hao ndio wanatakiwa kuwa inspire mabinti wengi ambao wako mtaani kuamini kwamba inawezekana. Umeelewa? Ukiweka nia na jitihada inawezekana.
Lakini aside from that, BILLNAS, WHOZU ni mshikaji wako, au sio? Sasa mna ngoma yenu ile mlifanya pamoja, ulimshirikisha ngoma ya Kwa Leo, lakini sasa hivi mahusiano yake pamoja na Tunda ni kitu ambacho kina trend sana kwenye mitandao ya kijamii na kinazungumziwa sana sana sana. And sio mbaya kama na wewe pia ukizungumzia kuhusiana na unayaonaje mahusiano yake na Tunda, kwa sababu kuna negative comments nyingi kuhusiana na mahusiano yao, wengi wakidai labda Tunda amekuwa na watu mbalimbali, amekuwa akidate watu tofauti tofauti, so they kind of feel sorry kwa upande wa WHOZU vile sasa hivi yuko na Tunda na nini. Wewe kama mshikaji hujapata labda nafasi ya kuzungumza na WHOZU, au maybe tukupatia nafasi sasa hivi, unaweza ukaizungumziaje hili?
Kwa umri wangu mdogo mimi nachojua, mapenzi hayashauriki. Ukiingilia mapenzi ya mtu unapoteza muda wako, umeelewa? Sababu mapenzi ni jambo la moyo, umeona, fikra, comfortability. Kuna mtu anavyokuwa na mtu fulani ndo anakuwa na amani zaidi na ana enjoy zaidi kuliko anavyokuwa kitu kingine. Kwa hiyo yeye ndo anajua, kwa sababu yeye ndo ana mahusiano naye, anajua ni kitu gani ana benefit. As long as mtu yuko happy na maisha, watu wote tuna tulikopita. So hata kama mpenzi wake labda yeye ana historia hii, unaweza kuta pia naye ana story labda, umeelewa? Kwa hiyo kikubwa kwa mtu ambaye anampenda mtu wake ni kumtengenezea heshima na kumbadilisha kutoka kwenye ile fikra ambayo watu wengine wanamuona kama labda bwana BILLNAS mwanamke wako yuko hivi. So wewe kama mimi kama kijana na mwanaume kwenye mapenzi natakiwa kumtengenezea heshima mwanamke wangu, kumtengenezea upendo, kumjenga awe bora vile ambavyo mimi ninavyotaka, as long as nampenda. Kwa hiyo nikiona pia kwa mtu kama WHOZU labda yuko Bennett na mtu wake na naamini anampenda kwa kuona, so naona ni kitu kizuri. Mimi nawatakia baraka, nawatakia wafanye mambo makubwa zaidi, isiishie tu kwenye mitandao na nini, kwa sababu Mapenzi nayo yanagharimu na yanatumia muda. So muda wako ambao unauwekeza kwenye mahusiano lazima uje na impact ambayo ni positive pia, yani iwe chanya zaidi.
Refresh.